Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chako pendwa, kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni kipindi kinachozungumzia hadithu almuamalat, hadithi za muamala, za hadithi za kitabia. Kama tulivyozungumza katika halaka iliyokwisha, tulizungumzia an huquqi alhayawanat, haki za wanyama. Uchamungu wa mtu ndio katika imani hauishii kwenye kufunga na kuswali peke yake. Si taklili hazi la ibada, sifanyi kwamba ni chache ibada hizi, hapana, isipokuwa kwamba mtu akiwa mcha Mungu anakuwa mcha Mungu fi jamii ahwal, katika hali zake zote. Leo katika halaka yetu ya tufungia kipindi chetu, tutazungumzia kisa cha yule mwanamke na paka. Mwanamke na paka, ili uone kwamba tabia mbaya au unavyotaamal sio na binadamu, hata na wanyama. Maadam ni viumbe Allah amewaumba, watakiwa wale pia tuwaonyeshe tutaamal nao vizuri. Angalia kisa cha paka huyu uone kwamba tabia zikiwa mbaya mpaka wanyama wanaathirika. Hadithi ya Abdullahi ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala udhibat imra'atun fi hirra sajanataha hatta matat fadakhalat fiha an-nar la hiya at'amtaha wala la hiya at'amtaha wala la hiya at'amtaha idha habastaha wala hiya taraktaha ta'kul min khashashi al-ard. Mtume sallam atakutuambia mtu akiwa na tabia mbaya mpaka wanyama wanaathirika, na kadhalika ukiwa na tabia nzuri hata ndugu zako pia wanaathirika na tabia zako hizo. Mtume anatuambia katika hadithi ambayo imepokelewa na sahaba mtukufu huyu, anasema udhibat imra'atun fi hirra, mama mmoja au mwanamke mmoja aliadhibiwa kuhusiana na paka. Huyu paka huyu sajanataha hatta matat. Angalia tabia mbaya. Ikiwa paka alifanywa hivi, je watoto wake? Paka wanafanywa hivi, je majirani? Paka wanafanywa hivi, je watu wake wa karibu? Mtume atuambia kuhusiana na tabia za huyu mama, asema sajanataha hatta matat, alimfunga huyu paka mpaka akafa. Fadakhalat fiha an-nar, akaingia naye motoni. La hiya at'amtaha, huyu alipokuwa amemfunga mfunge, lakini angalau umpe chakula. Lakini alimfunga, Mtume asema la hiya at'amta, alimfunga na pia hakumpa chakula. Wala sabaqataha idha habastaha, wala pia hakumpa maji wakati alipomfunga. Wala hiya taraktaha taakul min khashashi al-ard, wala pia hakumwacha angalau ikawa pale alipo anaokota okota vidudu angalau ale. Alimfunga hakumpa chakula, alimfunga hakumpa maji, alimfunga hakumwachia mpaka na uhuru angalau kuokota okota vidudu angalau ale. Kwa kisa hiki huyu mama ameingia motoni, mbashiri wa moto kwa sababu ya tukio la paka. Faya subhanallah. Akhi almushahid, wallahi tunayozungumza kiukweli, haya masala haya yapo. Kuna baadhi ya viumbe anaweza akamrudi paka, kwa sababu nazungumzia hapa kwa sababu halaka iliyokwisha tulimparaza paraza tu kuhusiana na haki za wanyama, kuchinja tu, na Mtume amekataza itakapokuwa wachinja wanyama wengine wakawa wapo wanaangalia damu ya ndugu yao inayotoka, yule mnyama unakuwa unamuua kabla hujamchinja. Sikwambie huyu mwanamke ambaye kwamba alimfunga hakumpa chakula, hakumpa maji, wala hakumpa uhuru wa kuokota okota vidudu ikawa anakula. Kwa tukio hili mwanamke huyu amebashiriwa moto. Akhi almushahid na ukhti almushahida, ndugu yangu ambaye wafuatilia kipindi hiki, usifuatilie kama vile kuchukua ni taaluma. Wallahi chukua kwa kuwa ni ibra na ni mazingatio, kwa sababu hii hadithi hii haimuhusu kuwa ni binti, ni huyu mwanamke peke yake. Hata wewe kama ulifanya hii, basi utaenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Inshallah tukutane katika halaka nyingine mpya.
Tuagane, nikutakie kheri ya vipindi vingine vyafuata. Shukran wa barakallahu fikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.